Ya Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV. Ni nini na ni jambo gani nataka kuzungumzia ndani ya Binke yetu ya leo? Ni mahusiano. Mahusiano yana nini? Mahusiano yana changamoto nyingi sana. Kuna migogoro na kuna furaha. Leo kuna mwamba hapa mbele yenu, tunataka tujadili na kuzungumza kuhusu mahusiano ya wasanii fulani au watu fulani wenye migogoro kidogo.
Tena baby, mimi sio mwamba bana, mimi naitwa Anzo G kama unavyonitambua na tupo ndani ya BIN K TV. Lakini pia naona wewe unapata shida katika kuongea. Wewe ongea kama kuna mtu kaachwa nini? Ongea jamani.
Labda sio kwamba kukaachwa. Yaani kuna mahusiano naona yani yalianza vizuri, lakini sasa hivi naona yana changamoto kidogo.
Mahusiano gani?
Mahusiano tunapenda kuzungumzia kuhusu Kajala na Harmonize. Wewe hapo kwa upande wako unalichukuliaje hilo jambo?
Kajala na Harmonize.
Yeah.
Ah, bwana kaachwa Kajala.
Kajala kaachwa.
Kaachwa.
Mbona kwenye ujumbe wa Kajala wewe ulivyousoma unahisi kuna uhakika hapo kweli?
Ujumbe wa Kajala kwanza yeye ameomba kwanza. Ninavyoona ule ujumbe pale umebeba neno yeye amejisikia kwamba alichokifanya, uamuzi alioufanya kwanza wa kuwa na Harmonize hauna msingi wowote. Yeye ndo ameonyesha kitu kama hicho. Ina maana anaonyesha yeye ndo kaachwa.
Yaani kimfano ungekuwa wewe, yaani ungekuwa wewe Anzu kwa upande wako, yaani umejitahidi mtoto kajitahidi kumpa kila kitu alichokuwa anataka, alafu mwisho wa siku ndo kama hivyo. Maumivu yake hapo unachukuliaje kwanza? Au unalichukuliaje hilo swala kwa upande wako kidogo?
Tiana, sikiliza, mambo ya mahusiano yana mambo mengi. Hivi unajua ni mangapi Kajala na yeye kafanya kwa Harmonize?
Hapana.
Unajua amefanya mambo mangapi?
Tunayajua yale ya nyuma, lakini sio kwa haya sasa. Katika mapenzi yao yalivyokuwa mubashara, wewe mwenyewe unaelewa kabisa.
Yeah.
Mapenzi yao yalivyokuwa moto moto, walivyoanza kila mtu ataachana, lakini si unajua tena. Au unalichukuliaje hilo swala hapo kwako?
Sikiliza kwanza. Mimi ninachokiona hapa, mimi naona tatizo ni kwa Kajala. Unajua kwa nini? Harmonize kwanza alifanya vitu vya msingi kwa Kajala. Alinunua range hizo mbili akampa Kajala kwamba hizi hapa nimekupa. Unaona eh? Zawadi ambazo Harmonize alizozitoa kwa Kajala, wewe unaweza ukatoka range mbili upewe. Tiana, unatoka?
Hapana, hata kidogo, siwezi.
Unatoka. Sasa katoka yeye.
Unajua nikuulize kitu Anzu? Kuna jambo fulani hivi ninavyolisikia. Kajala yeye alikuwa hana ratiba kumwacha Harmonize. Lakini inavyosemekana Kajala kuna sehemu sijui alikuwa ametoka, kwa ninavyojua mimi walikuwa ametoka, lakini Harmonize muda mwingi alikuwa busy sana na simu. Lakini Kajala kuhusu hilo swala la kumuuliza unaongea na nani, unaongea na nani, Amo akapaniki.
Du.
Baada ya hivyo ndio mpaka wanafika nyumbani ilikuwa ni migogoro hivyo. Kajala akakata tamaa, akasema sio machache sana unaonifanyia. Nasikia na alimblock Instagram yake Kajala.
Nani aliblock? Kamblock Harmonize. Du.
Alimblock kwa sababu kila sehemu alikuwa anamwambia ambavyo sivyo, hataki kushauriwa. Kwa sababu Kajala akahisi labda ana mahusiano mengine na mwanamke mwingine. Hata ingekuwa kimfano mimi niko na boy wangu tumetoka nini namna gani vipi, au tuchukulie wewe kimfano, sinaelewa.
Sawa.
Ehe, tumetoka. Oh, tumetoka vizuri, mara simu. Yaani baada uwe busy na mimi unakuwa busy na simu. Hilo swala unalichukuliaje kwenye mahusiano?
Tatizo la simu, simu haiwezi kuwa sababu lakini watu kuachana.
Inawezekana sababu.
Inaonekana pale kuna jambo ambalo hata pia Kajala na yeye amelitenda kwa Hamo au kingi wake. Yeye labda kukaa kuna shida fulani. Unajua yale mahusiano ni mahusiano ambayo yalikuwa na matatizo, changamoto nyingi sana. Lakini tatizo mimi ninachojiulizaga mimi, je, yule Harmonize alimpa range mbili, lakini pia aisha kumtolea mahali yule?
Hapana, sijawahi kusikia hata swala la mahali lolote. Sijawahi kusikia.
Kwa sababu wameachana kirahisi tu, hamna talaka, hamna nini, wanaachana kirahisi tu.
Yaani sema wale walikuwa na uchumba, walikuwa na ratiba za kuoana.
Ilikuwa sio ndoa, mimi naona sio ndoa.
Ilikuwa ni uchumba, si unajua uchumba hapa mnapoanzisha uchumba, si unaelewa mwenyewe.
Ulikuwa ni uchumba eh? Kwa uchumba wa Kiafrika sasa hivi tunaona tukaishi pamoja safi tu. Eh?
Au unaenda unaishi hivyo na wifi yangu kule nyumbani.
Mimi hamna, mimi naongea sasa hivi uchumba wa Kiafrika tunaona tukaishi tu pamoja, mnaishi yaani mnakaa pamoja tu, hamna shida yoyote au vipi?
Niambie kidogo nijue.
Kwa sababu mimi ninavyojua tamaduni zetu zizi za Kiafrika, mkianza uchumba na mtu, sawa? Inatakiwa uwe unaenda kwao ukajitambulishe, na hili upewe mwanamke uishi naye lazima utoe kitu nyumbani kwao, unatoa mahari pale. Ila mimi ya Kajala sikuwahi kuisikia kwamba walimtolea kabisa kidogo pale.
Sijasikia hata na mimi hiyo, kwa sababu mwenyewe ningenyapia nyapia mitandaoni, si ningekuja nayo hapa mbele yetu.
Na unapomchukua mwanamke sasa unaishi naye kwa uchumba, Ni mambo ya uzunguni. So Afrika bana, si hayo mambo huaga yatokei. Mimi naona kwamba hayo mambo yatokei kwa sababu yanakuwa ni mambo kama ya uzunguni kule. Unamchukua girlfriend wako, unatoka naye out, mnakaa hata wiki moja mko naye nyumbani kwako. Lakini kwa Afrika, hayo mambo mimi sijayaona. Na ila sisi tulikuwa tunaona kwamba ni ndoa. Lakini navyoona imevunjika bila talaka, bila chochote. Sio ndoa. Ilikuwa sio ndoa. Ulikuwa ni utani.
Unajua ni nini? Kuna uvumilivu mwingine mtu unaweza ukawa nao. Lakini unaweza ukampa mwanamke kila kitu, lakini kuna mambo kidogo tu ukafanya, mwanamke akakata tamaa kabisa cha kuwa na wewe. Unaweza kusema Kajala alikosa kitu kwa Harmonize?
Du, kwanza ndio alikuwa meneja wake wa Harmonize. Harmonize kampa mpaka umeneja kwamba meneja wangu mimi ni mke wangu. Unaona kitu kama hicho? Amepewa nafasi.
Na album nyingi za nyimbo kaandika kuhusu Kajala.
Kajala yani.
Sina ukweli ndani yake hiyo.
Unaona eh?
Lakini unaweza kukuta kuna changamoto. Kajala sio kumwacha Harmonize hivi hivi. Ni mambo mengi anavumilia. Sasa ameamua, amechoka, kafika mwisho tuseme, kafika mwisho, kaamua kujitoa mwanga.
Kwa hiyo na wewe unaweza kufika mwisho kwa mtu amekufanyia, yani mtu amekufanyia vitendo vya msingi katika maisha yako, unafika roho yako inafika mwisho. Unafikaje mwisho?
Hapana, unajua nini Anzi? Mahusiano yana raha yake na yana changamoto zake. Sasa pale kwenye changamoto, yaani kuna mambo mengine unaweza ukavumilia. Ndio maana nakwambia hata kwenye ndoa kuna mambo ya kuvumilia na ambayo hayavumiliki. Mwanaume anaweza akawa anakupa kila kitu, lakini kuvumilia na matendo yake anayofanya unajikuta unashindwa. Unaamua tu kuwa bieka, yani ubaki mwenyewe single yani.
Ila Tiana, nyewe wanawake unajua mnaliaga sana kwa kitu kama hicho.
Hamna, sio kwamba wanawake, sema wote.
Hivi tatizo hivi simu ya mwanaume ni simu ya mwanamke.
Hapana.
Sasa kama nani, mimi niliona Diamond hapa kuna mzozo fulani utokea wa Diamond. Diamond akakataa, bana mimi mwanamke wangu siwezi nikampa simu yangu. Ni kweli ile ni simu yake, kwa nini ampe mwanamke? Na yule Kajala kama aligundua SMS nini testi za wasichana sijui wenye inakuwaje?
Unajua
Ile ni simu ya Hamo. Hamo ni msanii, ni star.
wivu, wivu. Na mtu ukiwa unapenda lazima uwe na wivu.
Hivi kuna wanawake wanamtestia hata leo nakupenda sijui nini. Wanatesti kwenye namba yake.
Wivu. Baba, wivu unasumbua sana.
Unaona wivu gani sasa?
Wivu wa mapenzi, mapenzi yanauma.
So ndo ameachwa sasa. Wivu sasa.
Sio kuachwa kirahisi. Kama mimi hapa, afu mtu unanipa magari nini, jumba nini, safi safi, na kuachaje kimfano sasa?
Si ndo hapo yangemng'ang'ania.
Ila sema tu na hiyo, unajua nini? Pesa. Mtu ukiwa na pesa lazima una kiburi.
Ana yuko ni Kajala na pesa.
Zake zinamtosha.
Zinamtosha wapi?
Lakini za Harmonize unaniambia jinsi.
Harmonize alikuwa anamtoa, unapewa range.
Kamtonyo fulani anavimba nini. Lakini kwa ninavyosikia kuna range moja ya Kajala Harmonize kaonekana nayo maeneo.
Unapewa range.
Kwa nilivyosoma mimi
Kwa hiyo inawezekana amechukua mali zake.
alichukua na ile nanili namba ya gari ile ya Kajala, ile jina la Kajala pale akatoa.
Akatoa.
Lakini gari inasemekana haina ile namba. Sijui hilo umelichukuliaje hapo kwanza? Au ushalisikia hata kidogo?
Kwa jamani, lakini ngoja niangalie kitu na mimi. Unajua kuna kitu hapo, kitu tayari umempa mwanamke, tena unakichukua.
Hauwezi kujua amepeanaje. Huwezi jua amepeanaje.
Au ilikuwa ni kuonyesha watu waone kwamba kuna kitu fulani kimefanyika?
Labda huwezi jua kwa sababu ninavyosikia mimi na nilivyosoma kwenye nyapia nyapia zangu za kila siku, Insta nini Facebook, wali like pale, watu wameandika nini comment zikasomwa sana pale. Kwamba eti alichukua gari na hilo gari Harmonize alionekana nalo maeneo fulani. Hilo gari alikuwa amempa Kajala range ile moja.
Kwa hiyo inaonyesha mimi ninachokiona hapo, Hamo zile gari alikuwa anatuonyesha sisi tuone kwamba amempa kitu, lakini pale hapakuwa chochote. Ulikuwa ni mchongo.
Sasa ndio inabidi tufuatilie kuhusu hilo gari lingine. Sasa sijui kama kuna ukweli hapo ndani yake, kwa sababu
Bwana, ukweli ni kwamba, ukweli kwanza ni kwamba Kajala kaachwa. Ndio ukweli ambao upo kwanza.
hivi ni kitu real kweli au anatania?
Ni real, ni real.
Kwa sababu unaona yuko single kweli na ameamua kukaa kisingle single.
Hivi Tiana uwe na mahusiano na mtu wako, tuseme tena mme. Kwa sababu ni mme walikuwa wanaishi pamoja, mme. Ila ile ndoa mimi sijaiamini amini.
Si useme kibongo bongo.
Tuseme kibongo mme alikuwa na mme wake, sawa? Sasa kama una mme wako wewe, imetokea sasa wewe unaandika maneno bana, ningejua singekubali kuwa na king. King wake ni nani?
Harmonize.
Hey, unaona, ningejua sasa angejua nini sasa? Alafu yale maneno ameongea na huzuni, unajua. Moyo wake una huzuni, ameumia. Ni kama kuna kitu fulani hivi. So, hivi ushawahi kuona mtu labda nyumba imetokea mahali labda kule Uswazi kule, unapoangalia kuna nyumba zile zinakuwa zinadondoka, unakuta upepo umekuja. Sasa unapomkuta yule mama kabomokewa na nyumba, unamwonaje yule anakuwaje?
Maji mafuriko sana nini? Huruma sana.
Sasa ndo alivyokuwa Kajala.
Unajua mahusiano ni watu wawili. Sisi tupambane na mahusiano yetu kwa sababu sisi wengine usijua tunaongea tu hapa mbele ya kamera, lakini utakutana sisi wengine tumeachwa au tumeachana kabisa. Kwa sababu Kajala na Harmonize utakuta mambo mengine wanaficha. Sio kwamba kila kitu weke hadharani.
Wanaficha sana. Hawezi akaweka. Ila ni ukweli tu ni kwamba ameachwa.
Hawezi kujua kimegombanisha nini.
Ndio ukweli huo. Harmonize ila pia yawezekana wakarudiana tena kwa sababu viliwahi kutokea wakawa wameachana tena wakarudiana. Yawezekana wakarudiana tena.
Nasikia hata kwamba Ali Paula naye kamblock baba yake.
Wewe
Baba, na wakati alikuwa ashaanza kumuita daddy, baba. Lakini baada ya kuachana mtu na mama yake akablock baba yake kila kitu.
Ameblock. Akablock.
Sidhani kama ile baba tena itakuwepo.
Mama alimwambia kwamba yule sio baba.
Kwa nini tena siwe baba kimfano na wakati ndo alikuwa Yesu unajua tena.
Alimwambia yule sio baba mwanangu, si unajua nimeamini maneno ya watu nini. Amemwambia mwanae naye akaona da. Unajua Paula ni mtu mzima saizi, ana akili, anaelewa. Na yeye pia sasa hivi aliona kwamba kwa nini inakuwa hivi kwa mama? Afu niendelee kubaki naongea naye? Hapana. Akablock. Ya inatokea sana.
Hivi unategemea baada ya Kajala kuachana na Harmonize atakuwa na maendeleo kama yale ya zamani kweli hapo msi?
Mimi sidhani kwanza anaweza akapotea. Kajala anaweza akapotea. Yawezekana akapotea kabisa.
Anaweza akapotea. Haya, subiri niingize kiswali kidogo kwamba, lakini sina uhakika nalo kuhusu Mayele na dada yetu. Dada yetu yule.
Mayele, bwana Uwoya. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Uwoya sasa amefunga ndoa lakini.
Hiyo ndoa mbona mimi sijaisikia? Alifunga ndoa na nani?
Hujaisikia? Mayele wako naye saizi.
Wameshafunga ndoa?
Sio na Mayele. Hajawahi kufunga ndoa awali kabisa Uwoya.
Lakini kipindi yuko na Dogo Janja ndo alifunga ndoa.
Alifunga ndoa. Sasa ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Alafu mimi nashangaa. Unajua ni kitu ambacho, lakini mastaa jamani tu tunaangalia kitu kimoja, eh?
Sijui tuseme hela zinawazuzua.
Yule Mayele kweli wako naye sasa hivi inaonyesha kabisa anatoka naye. Anatoka naye kabisa. Na ni vitu ambavyo bado vipo kwa chini lakini sasa hivi vinaonekana.
Kwa sababu watu wanataka kunyapia nyapia wajue kiundani zaidi.
Vinaonekana sasa hizi. Vinaonekana. Unajua watu mnaweza mkawa mnaiba iba kwa chini. Lakini za chini ya kapeti zikaja kuwa juu ya kapeti.
Picha zimekuwa nyingi sasa, comment za watu ndio usiseme.
Du.
Ukishasoma comment za watu wanavyoongea kuhusu ile dada, mengine ni ya kuyaacha, tusiyaongelee tukaja tukaonekana wabaya.
I say ni hatari. Ila pia Mayele pale amedata naona pale.
Inawezekana.
Yule jamaa mimi naona mpira hatocheza tena. Yanga watapata shida.
Atacheza mpira. Kwa nini asicheze mpira?
Maana Mayele akitoka pale kwenye Yanga kulingana na yule binti. Yule binti akimnogesha nogesha yule. Unajua wanawake wa Bongo.
Kwani dadangu yeye ni timu gani kwanza?
Yule nani Uwoya. Uwoya nafikiri ni Yanga yule.
Ndio maana kapenda kale ka style.
Yule ni Yanga. Alafu kamchukua Mayele wa Yanga. Ila si unajua mpira na mapenzi sometimes inakuwa ni shida sana.
Mbali mbali ataacha.
Anaweza akachanganya mambo.
Nini Anzu? Mimi ningependa kuwashauri tu mastaa wapende kujirekebisha na waweze kujiweka sawa.
Okay.
Sio kwamba ustaa ule ndio uweze kusema kwamba mimi star nitapendwa na kila mtu.
Okay.
Hapana. Mahusiano ni msimamo wa mtu peke yake. Ukiwa na msimamo, mahusiano yako hawezi yakawa yameenda vingine wanavyotu
Hivi mastaa unajua wanachezea mahusiano.
sana.
Unajua kumpata kwanza mwanaume ambaye atakujali, anajua unakula nini, unavaa nini, unapendezaje.
Anakujali.
Unaona kitu kama hicho sio kitu rahisi.
Ndio.
Sio jambo rahisi. Alafu mpate mtu kama huyo tena unachezea kwa sababu labda umemuona na chati na mwanamke kweli?
Hata utakuta na tatizo letu na sisi wasichana tamaa.
Tamaa eh?
Tamaa pia. Yaani hata kama mimi mwenyewe ni mwanamke lakini naweza nikaongelea kuhusu tamaa.
Unaona kitu kama
Tamaa zipo kwa sisi wanawake. Unaweza kuona huyu nishamchoka hapa. Lakini kuna mwingine mfano amepata hata mzungu nini. Akasema acha nijiingize huku kwa mzungu, si unajua tena. Ila ni ushauri wangu tu kwa wadada na wasichana pia kama mimi hapa.
Ila katika pasenti Tiana, katika pasenti za watu wanaovumilia ndoa ni watu wazima. Kajala ni mtu mzima.
Sana.
Unaona?
Tena ni mkubwa hata kwa Harmonize.
Si mtu mzima lakini yule. Sasa kwa nini ameshindwa kuvumilia?
Anajua mwenyewe. Yaani siwezi jua ni hapo chini ya kapeti kuna nini.
Angevumilia, si ndoa jamani.
Sijui ningepigia simu nimshauri kwa sababu natafuta namba zake hadi nishazikosa. Hajui kama sisi tunatafuta hizo bahati.
Mshauri.
Nitajaribu.
Mnazitafuta?
Nazitafuta sana bahati.
Hujaipata kama hiyo?
Bado. Na niko single jamani, anayetaka kuja kunichumbia aje.
Jawa.
Kweli.
Kwa hiyo bado unamtafuta, unamsakasaka eti.
Namtafuta, sijampata. Nikimpata nitakuja kumtangaza hapa mbele ya Binke.
Du.
Kabisa. Jamani na mimi nimependwa lakini bado sasa hivi niko single, sijapendwa.
Ndio iko hivyo yani.
Wewe na Amber Lulu nao mko sawa sawa.
Amber Lulu? Mimi na Amber Lulu. Amber Lulu yule ana nafasi yake na mimi Teamo na nafasi yangu. Si unajua?
Na yeye ana mtu saizi sijui.
Yeah.
Anachafua mtandao tu, posti nyingi lakini hamna.
Msemo wa waimbaji, ukiwa single muda mwingine una enjoy.
Una enjoy, yeah.
Sana, unafanya kitu unapenda.
Kwani wewe una enjoy vipi?
Na enjoy kuwa single. Kwa sababu muda mwingine na mimi ningekuwa na mahusiano, ningekuwa na stress kama za Kajala na Harmonize, sizitaki.
Una enjoy nini? Kwa nini unafikiri ndio mnapatia wanaume mizigo sana kwa nini jamani?
Hapana, sio mizigo.
Stress gani sasa utakayoipata?
Stress, wanaume wengine wanakera. Anaweza kukwambia oh, mimi niko single.
Wanakera vipi?
Wewe mwenyewe ukaingia na moyo moja kwa moja. Lakini sasa utakachokuja kukutana nacho hapo katikati ya mahusiano, mara sijui uko na fulani, mara sijui uko na fulani. Unakuta uko na mwanaume kwenye mahusiano lakini ubize mwingi. Yaani afu katika mahusiano mimi ndio kitu agaspend.
Maga hutaki Du.
Kabisa. Huo ubize. Anzu, naona muda wetu unatuacha katika kipindi.
Okay.
Ila mimi ningependa kuzungumzia katika ndoa na katika mahusiano.
Yes.
Inabidi tujirekebishe. Mahusiano ni kitu cha uvumilivu sana. Sio kwamba unakutana na changamoto kidogo katika mahusiano una paniki.
Panic, yeah.
Hapana. Yaani hiyo haitakiwi kabisa katika mahusiano, katika ndoa pia. Nilikuwa na washauri tu katika mahusiano tuwe wavumilivu.
Wavumilivu, yeah, Ehe.
na umakini pia uwepo. Yaani ndio ningependa kuzungumza hivyo kabisa.
Umakini asichitiwi au?
Hapana, sio asichitiwi. Inabidi yani tuwe na vitu vingi sana katika mahusiano na zile mambo mara niko busy zisitakiwe kabisa.
Zisiwepo.
Ehe. Katika mahusiano ni umakini na uvumilivu na busara pia. Kwa sababu ukiwa eti ukisikia tu jambo, yule dem ndio yuko hivyo au yule mwanaume ndio yuko hivyo. Inakuwa haina maana kabisa.
Yeah, it makes sense.
Okay, usisahau kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Bin K TV. Nilikuwa na Anzu katika kipindi cha leo.